Kutokana na zile tuhuma za wafanyakazi kulalamika kuwa mamlaka ya hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF haiwashirikishi kwa mambo wanayofanya na kusababisha wao kukosa mwelekeo, sasa ZSSF wamezijibu tuhuma hizo. Akizungumza ofisini kwake Kilimani, afisa uhusiano na masoko Musa Yusuf anasema kuwa si kweli kuwa hawawashirikishi wanachama wao, bali kuna aina ya ushirikishwaji ambao hapa anatufafanulia.
ZSSF kama inavyoeleweka, kuna wanachama ambao ndio wanaofanya mfuko kuweza kuishi, kwa sababu pasi kuwa na wanachama basi mfuko usingekuwepo. Sasa kwa kuwa huu ni mfuko ambao unagusa wanachama, kuna mambo ambayo huwa tunawashirikisha, na ushirikishwaji wa wanachama ama hawa wanachama wa ZSSF basi uko wa namna mbili. Kuna ushirikishwaji wa moja kwa moja na ushirikishwaji kupitia wawakilishi. Tukisema ushirikishwaji kupitia wawakilishi ni ule ambao kama inavyofahamika, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ume chombo kikubwa cha kutoa maamuzi ya ZSSF ni bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Sasa bodi ya wadhamini imeundwa kwa utatu ama kutoka katika pande tatu. Kuna wajumbe ambao wanatoka serikali kuu, kuna wajumbe ambao wanatoka katika jumuiya ya waajiri na kuna wajumbe kutoka shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi. Sasa hawa na baadaye kuna mwenyekiti ambaye huteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa pamoja basi huwa wanajadili mambo ambayo yanapelekwa na management na baadaye kuyapitisha. Baada ya kuyapitisha huwa yanafuatwa. Na hawa wanapo katika kujadili kwao huwa kila mmoja anaangalia maslahi ya kule ambapo wametoka na wajibu wao. Basi pale ambapo kuna jambo ambalo litakuwa linakwaza ama jambo zito, awali hurudi katika sehemu ambazo wametokea, ama vile vile huwa wanapeleka mrejesho baada ya kutoa maamuzi yanahusiana na kule ambapo wanatoka. Mathalan kuna utaratibu labda mabadiliko ya sheria. Kwa maana hiyo, mbali ya taratibu zote ambazo mabadiliko huwa yanapita, lakini vile vile huwa wao ndio baadaye wanahakikisha marekebisho yale basi yanapelekwa katika vyombo husika na wanayasimamia. Kwa maana hiyo, kwanza lazima apate ridhaa kutoka kwao kabla kupeleka vyombo ambavyo viko nje ya mfuko. Sasa huo ni ushirikishwaji wa mwanzo, yani kupitia wale wawakilishi, na hawa ndio ambao wanawasemea lile kundi kubwa ambalo huwa wanawakilisha. Lakini ushirikishaji wa pili huwa ni wa wanachama moja kwa moja, na ushirikishaji huu huwa unafanywa kupitia makundi maalum. Kwa mfano labda kuna mambo ambayo yanataka kuzungumzwa juu ya wanachama, basi huwa wale waajiri ama labda wale viongozi ambao wanasimamia maslahi ya wafanyakazi, basi huwa wanaitwa na wanaelezwa kwa kuna jambo hili na lile, ama vile vile kupitia mkutano wa wadau wa mwaka, basi huwa wanaelezwa. Sasa huu ni ushirikishwaji wa moja kwa moja. Lakini katika muundo wa pili wa ushirikishwaji wa moja kwa moja, basi wale wanachama huwa wanapitiwa sehemu zao za kazi. Mathalan labda KTV, basi maafisa wa ZSSF huwa wanakwenda mpaka katika kituo cha KTV na wanawaeleza kuna jambo hili hili na lile, lakini vile vile huwa wanataka watoe maoni ama mapendekezo juu ya jambo hilo ama mengineyo, ambayo hayo mapendekezo nayo huwa ndio yanafanyiwa kazi. Kwa maana hiyo, kupitia utaratibu huo wa ushirikishwaji, basi ZSSF nayo imewashirikisha wanachama wake kwa mtindo huo ambao nimeueleza, na hata marekebisho ya sheria ya 2016 basi ulitumika mtindo huo huo, na ilichukua muda mrefu kwa sababu wanachama walikuwa wanapatiwa maeneo mengi ya kazi kabla kufanyika marekebisho hayo ya sheria.
Kipi hasa kinachosababisha wafanyakazi hao kuona kuwa hawashirikishwi wakati wanashirikishwa? Musa Yusuf anajibu.
Watu kutoelewa namna hizi za ushirikishwaji kama ambazo nimezieleza. Kwa mfano, labda mtu anadhani labda ushirikishwaji lazima iwe ni yeye mwenyewe, na yawezekana kuwa labda maafisa wa ZSSF walipopita katika kituo chake cha kazi mtu kwa ushirikishwaji huo, basi alikuwa hayupo.
Kwa maana hiyo fursa ile ilikosekana, lakini vile vile kutotumia ipasavyo zile nafasi ambazo ZSSF inazitoa katika huo ushirikishwaji. Kwa mfano, siku zote ZSSF tumesema kwa milango yetu iko wazi. Kwa maana hiyo wale wanachama wakiwa na jambo linawakereketa ama wamelisikia, basi wanakuja na kutana na maafisa husika na wanawaeleza ama wanatoa maoni yao jinsi gani wanahisi labda ZSSF ifanye ili wanachama waweze kunufaika. Ili watu kuweza kuondokana na maneno ambayo naweza kusema wakati mwingine msingi wake sio mzito sana, basi kwanza wanatakiwa wawe wafuatiliaji. Kwa mfano, kufuatilia kupitia vyombo vya habari vile ambavyo vya zamani na hivi vya sasa, kama labda hizi ambazo zinatumika katika kompyuta ama katika simu. Kwa maana hiyo waweze kuweza kujishirikisha na kufuatilia, lakini vile vile waweza kutumia nafasi ya kufika katika afisi za ZSSF za Kilimani, Mnara Mbao ama kule Tibirinzi na kutoa maoni ama kutaka ufafanuzi wa jambo ambalo wamelisikia. Kwa maana hiyo tungeomba watumie nafasi hii, lakini vile vile wajiepushe na uvumi, kwa sababu kumekuwa na uvumi hususan katika swala zima la marekebisho ya sheria kwa watu tu, ya kikundi cha watu kimekaa kikavumisha sivyo vilivyo. Kwa maana hiyo watu unatakiwa, kwa kuwa nafasi ipo ya kuweza mwenyewe binafsi kuweza kupata kujieleza ama kuelezwa, basi waitumie fursa hiyo.
Kutokana na mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2016 na kuanza kufanya kazi mwaka 2017, ambalo ndilo baadhi ya wafanyakazi wamekuwa wakilalamikia sheria hii ya sasa kwa madai kuwa mafao yao yanapungua tofauti na mwanzo. Mwanasheria kutoka ZSSF Ramadhan Juma Suleiman anatufafanulia sheria hiyo.
Kimsingi ni kuwa watu hawapati pesa kidogo, watu wanapata pesa kwa mujibu wa stahiki yake kila mtu, kwa sababu kinachoweka utaratibu wa malipo ni sheria, na sheria pamoja na kuwa imebadilishwa, lakini haijaweka mahali popote, hakuna kifungu chochote cha sheria kinachosema kwamba mtu akatwe kiinua mgongo chake pengine kwa asilimia fulani, haipo katika mahali popote. Lakini uvumi huo ama maneno hayo yanatokana na watu, kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni watu wanajilinganisha, kwa maana aliyolipwa leo anajilinganisha na aliyolipwa jana. Ama baadhi ya wakati, sababu ya pili inatokea kwamba pengine mstaafu huyu amefanya utaratibu, amelipwa kiinua mgongo, anapowakuta wengine ambao hawajalipwa anawaambia tayari mimi nishachukua kiinua mgongo changu, nyinyi wengine mtajijua. Tunasikia kwamba ZSSF inawakata, mtajua wenyewe. Sisi alhamdulillah tumeokoka na hilo. Sasa ni ile kutishana moja, lakini na hiyo kwamba unajilinganisha kwamba mimi nimepokea milioni 15 leo, lakini mwenzangu mwaka jana alipokea milioni 19. Wakati huo kila mtu ana mshahara wake, kwa sababu kiinua mgongo cha ZSSF kinategemea vitu viwili vikubwa. Kwanza ni miezi ama idadi ya miezi ambayo mtu amechangia na mshahara wake. Sasa sio rahisi kwamba watu wanafanana mishahara yao, kwa sababu wameingia kazini katika vipindi tofauti, pengine taasisi tofauti na miaka tofauti. Lazima watakuwa wana tofauti aidha ya idadi ya miezi waliochangia na mshahara wanayokuwa wanapata. Kwa hiyo hawawezi ama hakuwezi kuwa na usawa katika kima cha kiinua mgongo watakachopokea. Ni lazima mtu mmoja na mwingine atatofautiana katika kiwango hicho. Kwa hiyo kubwa wanacholalamika kwamba wanalinganisha kati ya aliyolipwa huyu, alicholipwa huyu kalipwa kiasi hiki na huyu kalipwa kiasi hiki, lakini sio sababu kwamba ZSSF inawakata watu. Lakini jengine ambalo watu wanatoa ni ile kusikia sikia uvumi, nimesikia anakatwa, nimesikia watu wanakatwa. Lakini ukimuuliza wewe unao ushahidi ama unao taarifa kwamba umekatwa na ni nani kakatwa, na kama amekatwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu swali linalokuwa rahisi ambalo unaweza kumuuliza mtu, wewe unasema umekatwa ZSSF, umekatwa kiasi gani na ulipaswa ulipwe kiasi gani? Kwa sababu wakati tunapotengeneza mafao ya mtu, kitu cha kwanza mtu akisha kustaafu akileta taarifa za maombi ya mafao yake, kwanza tunamuonesha kiwango cha michango aliyochangia, kwamba wewe bwana fulani umechangia milioni 5 kwa mfano. Baada ya milioni 5 tunafanya hesabu ya mafao, tunamwambia kwamba kwa milioni 5 zako hizi Kinua mgongo chako kitakuwa lese milioni 10 ama 11. Kwa hiyo tunaingiza katika utaratibu wa malipo, analipwa. Sasa huyo mtu ambaye kachangia milioni 5 akalipwa milioni 10 ama 11, halafu akirudi akisema labda amekatwa, swali rahisi ambalo unaweza umekatwa nini? Na kama umekatwa kiasi gani? Na ulipaswa upate ngapi? Kwa sababu formula iko wazi kwamba tunakutengenezea kinua mgongo hiki, hesabu tumekuni. Sasa akirudi anasema nimekatwa, umekatwa nini na wapi na kiasi gani? Pengine ulipaswa upate milioni ngapi? Sasa watu wanalinganisha, lakini pia wanachukua uvumi. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona ni sababu ya malalamiko. Watu wanakuwa na matarajio makubwa sana kiasi kwamba yako nje ya uhalisia. Pengine inawezekana akakaa mtu mtaani anafanya kazi akaona labda nikistaafu ZSSF nitapewa pengine milioni 50, 70, 80. Hayo yanaweza yakawa ni matarajio, lakini unapokuja kwenye uhalisia, kila kinachofanywa kinaendana na hesabu ya michango ya mtu aliyochangia pamoja na kiwango alichochangia. ZSSF haitoi tu yale mafungu ya fedha ikasema huyu tumpe milioni 50, huyu tumpe 70, huyu tumpe 80. Itategemea ulichochangia na idadi ya miezi aliyochangia. Kwa hiyo kwa sababu watu wana matarajio makubwa kwamba nitapata milioni 20, 30, 40, anapokuja ukamwambia umechangia milioni 5 unalipwa 10, anakwambia, anaweza akatoka nje akasema amekatwa. Lakini kitu kingine kizuri ambacho kipo, baada ya faili la mwanachama kutengenezwa kinua mgongo, ZSSF hailipi mpaka iwasilishwe hesabu zake kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali.
Wito ni upi kwa wananchi?
Wito wangu ninachoweza kutoa kwa watazamaji ni kuwa kwanza waamini kwamba ama wafuatilie ZSSF. Kwa yoyote ambaye anataka kujua kwamba huu uvumi uliopo sio wa kweli, kila mtu aje aangalie michango yake. Na leo hii kwenye mifumo yetu tunaweza, hata kama unakuja leo pengine unatarajia kustaafu baada ya miaka 10, tunaweza kukuonesha kwamba kwa ulipo sasa hivi na utakapostaafu mbele, basi utalipwa kiwango hiki, ambapo ukisoma ama ukifanyia uchambuzi unaweza ukaona kwamba alichochangia mtu na kile ambacho analipwa ni mara mbili yake. Kwa hiyo watu wasielemee kwenye huu uvumi, waje ZSSF watapata taarifa za kina na kuona uhalisia wa yale ambayo yapo badala ya kuegemea yale ambayo yanasemwa mitaani.